السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, tuelekea masiku matukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja kati yetu tayari ashaanza kuipata ile harufu ya siku njema ambazo kwamba zimetukabili. Kila mmoja auliza ni lini, ni saa ngapi. Namna hiyo hiyo tunavyoulizana ni lini, ni saa ngapi mwezi mtukufu huo, ndivyo tutakavyoulizana siku mmoja wetu ametangulia mbele za haki, tukaulizana ni lini, ni saa ngapi atakwenda kupelekwa nyumba yake ya milele na nyumba ya daima. Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe umri wa kheri, atupe umri wa baraka, atupe umri wa mafanikio, tufanye yale ambayo kwamba yatamridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tutaweza kujiepusha na kila ambalo kwamba halimridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wapendwa Waislamu, miongoni mwa mafunzo ya Uislamu ni kwamba mwanadamu akikaa katika maisha yake amuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala ampe mwisho mwema, mpaka zikapokewa adhiya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba yuwatufunza na sisi kama namna alivyokuwa yeye akisema, Allahumma inni as'aluka husnal khatimati inda almaut, ewe Mola na kuomba wewe mwisho mwema wakati wa kifo. Ni dua wengi wetu hata kama hatutoiomba kwa Kiarabu, hata kama hatutoiomba kwa maneno, lakini kila mmoja fikra zake, mawazo yake, amtaka Mola Subhanahu wa Ta'ala ampe mwisho mzuri. Na ndilo jambo muhimu sana katika maisha. Tukiambiwa ya kwamba al-ibratu bil khawatim, siku zote mazingatio ya jambo huwa ni ule mwisho wake, kwa sababu aweza mtu akawa mzuri mwanzo kisha akawa mbaya baadaye, na aweza mtu akawa mbaya mwanzo kisha akawa mzuri baadaye, na aweza akawa mtu akawa na kubadilika badilika, mara ni mwema, mara ni mzuri, mara ni mwovu, mara ni mzuri, namna kama hii.
Ndio utaona adhiya tunazofundishwa, mtu akikaa baada ya sala au katika nyakati zake za kumwomba Mwenyezi Mungu aseme Allahumma ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik wa ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala ta'atik, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, moyo wangu uweke imara katika kukutii na kukufanyia ibada, kwa sababu alqulubu baina asabi'i arrahman yuqallibuha kaifa yasha. Hizi nyoyo ndugu zangu Waislamu zipo katika milki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, huzibadilishe Mwenyezi Mungu sura atakayo yeye. Kwa hiyo kila wakati mwanadamu akikaa awe amuomba na yumtaka Mola Subhanahu wa Ta'ala ampe mwisho mzuri, mwisho mwema, kwa sababu ndilo jambo ambalo kwamba litamnufaisha yeye, la duniani la akhera, kila mahali litamnufaisha jambo la kupata mwisho mwema. Lakini ushawahi kujiuliza, ushawahi kufikiria kwamba pia kama kuna mwisho mzuri, pia kuna mwisho mbaya? Aweza mtu akamalizikia umri wake katika kheri, na pia aweza mtu umri wake ukaisha katika shari. Aweza mtu akafanya mema katika mwisho mwisho wa maisha yake, na pia mtu aweza kufanya maovu katika mwisho mwisho wa maisha yake. Yote mawili yawezekana. Kama sura mwanadamu anavyofaa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe mwisho mwema, pia namna hiyo hiyo mwanadamu afaa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuepushe na mwisho muovu, amuepushe na mwisho mbaya. Usiombe tu Mungu nipe mwisho mwema, pia omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na mwisho mbaya. Ni wangapi ambao kwamba wamekufa ma guest house na wanawake wa haramu? Ni wangapi ambao kwamba wamekufa katika maklabu wakiwa na tupa za vinywaji vya haramu? Ni wangapi ambao kwamba wamekufa wakati watia saini za haramu za riba na nyinginezo? Ni wangapi waliokufa huku wakiwa wameshikilia vitu vya haramu? Ni wangapi wamekufa wakiwa na wake za watu? Ni wangapi wamekufa ni wake za watu wakiwa katika haramu ya kuwafanyia khiana waume zao? Yote haya ni katika mwisho muovu. Afaa mwanadamu kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ampe mwisho mwema, kisha na amuepushe na mwisho muovu. Sasa ikiwa Muislamu afaa kumwomba Mwenyezi Mungu kumpa mwisho mwema, pia afaa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuepushe na mwisho muovu. Kuna yale ambayo kwamba yampelekea mwanadamu kuwa na mwisho mwema na kuna yale ambayo kwamba yampelekea mwanadamu kuwa na mwisho muovu. Mwisho muovu, ndugu zangu, ni yapi ambayo kwamba mwanadamu akiwa nayo katika maisha yatampelekea yeye kupata mwisho muovu katika maisha yake? Kwa sababu awezekana akawa Mwenyezi Mungu kila akuchao atia dua kwamba ya Rabbi nijalie mwisho mwema, lakini yale ayafanyayo hayampelekei kwa kile ambacho kwamba yomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awezekana akawa mwanadamu mara nyingine hauombi mwisho mwema, lakini yale ayafanyayo yakawa yampelekea katika mwisho mwema. Nini mwisho muovu ndugu zangu? Tukisema suul khatima, mwisho muovu ni kitu gani? Asema wal maqsudu bisuil khatima, chenye kukusudiwa katika mwisho muovu ndugu zangu Waislamu, an yamuta alabdu ala halatin sayyi'ah, ni mwanadamu kufa katika hali mbaya. Si hali mbaya kwamba amekufa na ugonjwa wa hatari, amekufa ICU, amekufa katika hali mbaya ya kwamba alikuwa katika maasia, alikuwa katika jambo ovu ambalo kwamba halimridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Min kufrin, ima amekufa katika hali mbaya za ukafiri, au juhudin, au amekufa katika hali mbaya za kupinga maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, au shakkin, au amekufa katika mwisho mbaya wa kutilia shaka yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Au yamuta, au mwanadamu afe wa huwa mutalabbisun bima'siyah, huku akiwa amevaana na maasiya, au musirrun alaiha, au akawa yuaendelea kuyafanya yale maasiya biqalbihi, kwa moyo wake, Awezekana hafanyi kwa vitendo, lakini moyo wake watamani yale maasia. Zote hizi ni katika hali mbaya ambazo mwanadamu endapo atakufa katika hali hizo, atakuwa huyo ameupata mwisho muovu. Walmar'u, na siku zote mtu, yub'athu ala ma mata alayhi, hufufuliwa katika yale ambayo kwamba alifia nayo. Umekufa msikitini katika sijida, utafufuliwa katika hali yako ya sijida. Umekufa katika chang'aa, utafufuliwa katika hali yako ya chang'aa. Katika ile hali ambayo kwamba maisha yako yalikatikia, ndiyo hali ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atakufufua katika hali kama hiyo. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi akasema, la ta'jabu bi'amali amilin, musistaajabu, musifurahie mara nyingine matendo ya mwenye kutenda. Ile swala anayoiswali mtu msistaajabu nayo, yale matendo mema ayafanyayo mtu msistaajabu nayo, mkafurahia labda mkasema huyu ndio mtu mwema. Hatta tandhuru bima yukhtamu alayhi, mpaka muangalie ile hali ambayo kwamba atamalizikia nayo. Manake aweza akawa ni msalihina sana, yuwasali, hakosi salatul fajri, swala zote yuko msikitini, lakini mwisho wake ukaja ukawa ni mwisho mbaya, waliyadhu billahi, Mola tuhifadhi. Sasa msistaajabu kuiona hali ya mtu akiwa yuwatunga ibada, msistaajabu kumwona mtu akiwa yuwatunga mambo mema, lakini muangalieni mtu huyo ile hali ambayo kwamba atamalizika nayo. Hicho ndicho kitu muhimu cha mtu kukiangalia katika maisha yake. Innamal a'malu bil khawatim, siku zote matendo ni mwisho wake, siku zote mambo ni mwisho wake. Ndio utakuta hata kwenye mpira kuna zile last minutes. Inawezekana mmefungwa huku nyuma nyuma, ghafla zile dakika 5 za mwisho, dakika 10, dakika 7 za mwisho, mkayakomboa mabao ambayo kwamba mmefungwa na mkaongeza zaidi na ushindi ukawa upande wenu. Wakati ambapo kwamba mchezo ulipokuwa waanza, kila mmoja aliona kwamba nyinyi mshashindwa, lakini zile dakika za mwisho mwisho, fanqalabatil mawazin, ghafla hali zikabadilika, wale walioonekana walikuwa wanashindwa wakashinda, na wale walioonekana walikuwa wameshinda wakashindwa. Basi siku zote mwanadamu usimuangalie mtu yale ayafanyayo wakati ule anaoishi, lakini tizama sana ile hali ambayo kwamba atamalizikia mwanadamu na kutangulia kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu, sababu ambazo kwamba zitampelekea mwanadamu kuupata mwisho muovu. Ikiwa mwisho muovu ni kitu kibaya na kitu kizuri ni mwisho mwema, na Mtume sallallahu alayhi wasallama yuwatuhimiza ya sisi kuomba na kutaka kupata mwisho mwema, pia tumwombe Mwenyezi Mungu atuhifadhi na mwisho muovu, bali pia yuwatuambia ya kwamba matendo siku zote ni kwa mwisho wake. Sababu ambazo kwamba zitampelekea mwanadamu kuupata mwisho mbaya ni zipi? Wakasema wenye kusema ya kwamba wa min ahammi alasbabi, na miongoni mwa sababu muhimu sana, almuaddiyati lisu'il khatima, ambazo kwamba zampelekea mwanadamu kuupata mwisho muovu, in lam yatub minha, akiwa hatotubia na sababu hizo. Tuelewane vizuri ndugu zangu hapa ya kwamba aweza mtu akawa ana sababu za kumpelekea katika mwisho muovu kama tutakavyozitaja na tutakavyoziorodhesha, lakini sharti ni kwamba hizi sababu ili zikufikishe katika mwisho muovu ni usipotubia kabla ya kufa kwako kutokana na sababu hizo. Aweza mtu akawa na la kwanza na la pili au la tatu na la nne, lakini ikawa ni mwanzo mwanzo wa maisha yake, ghafla akaja akatubia, akajitoa katika kila ambacho kwamba champelekea kwenye mwisho muovu, akaupata mwisho mwema. Basi miongoni mwa sababu muhimu ambazo kwamba zapelekea katika mwisho muovu, endapo mtu hatotubia kutokana na sababu hizo, akasema fasadul mu'taqadi, kwanza kabisa ni kuharibika itikadi, kuharibika fikra za katika kuabudu, fikra za kiibada, fikra za kitauhid zikishabadilika na kuharibika, huu ni moja kati ya sababu zinazompelekea mwanadamu kupata mwisho mbaya. Waitakidi nini mwanadamu kuhusu Mola wako? Waitakidi nini mwanadamu kuhusu ibada zako?
Waitakidi nini mwanadamu kuhusu amri za Mola Subhanahu wa Ta'ala? Waitakidi nini mwanadamu kuhusu makatazo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ile itikadi ulionayo wakati wa kutekeleza maamrisho na itikadi ulionayo wakati wa kujikataza na makatazo, kufanya ibada zako na kutofanya ibada, itikadi ulionayo ni ipi? Waitakidi nini? Ikiwa itikadi itaharibika, basi hata swala zako, funga zako na kila kitu chako hakitakunufaisha, kwa sababu fikra zilizokupeleka katika ile ibada si fikra mzuri. Ikiwa utaswali kimazoea kwamba ni kawaida tuamke saa 11 tuje msikitini tuswali, si kwamba ni maamrisho, ni mazoea tu, tumezoea sisi katika hali za maisha yetu kufanya hili. So wewe wafanya ibada, lakini si kwamba wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafanya ibada katika ndia ya kuzoea kwako. Mimi nishazoea kurauka, kwa hiyo kwa kuwa narauka haina haja nikae kitandani, watande zangu msikitini mpate hizo rakaa mbili. Sasa ikiwa fikra zako ni hizo, zitakupelekea kwenye mwisho muovu, kwa sababu hufanyi kwa kutekeleza maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kutarajia thawabu kutoka kwake. Ukiambiwa ya kwamba fanya ibada kwa sababu ukija kufa zitakunufaisha ibada zako, jiepushe na haramu kwa sababu unapojiepusha na haramu utajinufaisha mwenyewe siku yako ya kufa. Ukaja ukasema, nani alokwenda kufukua kaburi akaona maiti waadhibiwa? Nani alokwenda huko kaburini akaziona hizo adhabu labda na naim na starehe zilizopo? Hizi ni story tu, asatirul awwalina iktatabaha fahiya tumla alaikum. Hizi ni stori za watu wa zamani tu, mwasomewa mkielezwa, lakini hakuna malaika, hakuna adhabu, hakuna chochote. Sasa ile fikra ambayo kwamba ya kubeba ukasema ya kwamba hizi ibada hazitunufaishi, wala kaburini hakuna adhabu, wala hakuna starehe kule kaburini, hiyo itikadi uliokuwa nayo ukafa nayo itakupelekea katika mwisho mbaya. Au mwingine akaja akafikia mahali akasema hakuna Mungu. Mungu yuko wapi? Mbona hatumuoni? Mbona hatumhisi? Mbona hatuwezi kumkamata? Mungu hayupo. Nani alomuona? Nani mwenye ushahidi wa Mungu? Ile itikadi uliyokuwa nayo, akwambia hii ni nature tu, kuzaliwa na kufa ni vitu tu venda kinecha hivi, si kwamba kuna Mungu au mwenye kuamrisha na kukataza. Ndio yule mwanafunzi aliingia mwalimu klasini, akaja akasema, akawauliza watoto, nyinyi mwaniona mimi? Wanafunzi wakasema naam, twakuona ayuhal muallim, mwalimu wetu twakuona. Yule mwalimu akasema fa idhan ana mawjudun, ikiwa mwaniona basi jueni kwamba napatikanwa mimi. Nyinyi mwawaona wanafunzi wenzenu? Wakasema ndiyo, twawaona wanafunzi wenzetu. Akasema basi fatalabatu mawjudun, hawa wanafunzi wenzenu wapo, wapatikaniwa. Kisha akauliza antum shaifun rabbakum, nyinyi mwamuona Mola wenu? Wakasema la, hatumuoni Mola wetu sisi. Akawaambia yule mwalimu farabbukum mush mawjud, basi Mola wenu hapatikanwi, hayupo, kwa sababu kinachoonekanwa kipo na kinachokuwepo chaonekanwa. Ikiwa hayupo haonekanwi, basi hayupo huyu. Wanafunzi wakaanza kukinai na zile fikra. Mmoja kwa kando alikuwa ni mwanafunzi Mola Subhanahu wa Ta'ala amemtaua ya kwamba ana akili za kuona mbali, akasimama akamwambia mwalimu, mulahaza kidogo, mwalimu, nataka kuzungumza. Akasema naam, tafadhal, karibu. Alipokuja akauliza wanafunzi, nyinyi mwaziona choki? Wakasema ndiyo, twaziona. Sema naam, basi choki zipo. Nyinyi mwaniona mimi? Asema naam, twakuona. Sema basi mimi nipo. Kisha akauliza watoto wenzi wake, nyinyi mwaiona akili ya mwalimu? Watoto wakasema hatuioni akili ya mwalimu. Akasema basi fa aqlul muallim mush mawjud, basi akili ya mwalimu haipo. Falmuallimu majnunun wabnu majnun, mwalimu huyu ni mwenda wazimu, kisha ni kijana wa mwenda wazimu, kwa sababu ametuambia kisichoonekanwa huwa hakipo, na kwa kuwa akili yake haionekani basi haipo, na kwa kuwa akili yake haipo, yeye ni mwenda wazimu, tena ni kijana wa mwenda wazimu. Kwa sababu tukiitakidi ya kwamba kila kisichoonekanwa hakipo, basi kuna vingi ambavyo kwamba hatuvioni.
Tutakuwa tunasema havipo, na vipo pamoja na kwamba hatuvioni. Sasa unaposema kwamba hakuna Mola, hakuna Mwenyezi Mungu, zipo fikra hizi na liko kundi kubwa ambalo kwamba laitakidi hakuna Mwenyezi Mungu, bali mtu akaja akasema no life after death, hakuna maisha baada ya kifo. Nani aliyefukua kaburi akaona maiti yustarehe? Nani aliyefukua kaburi akaona maiti yuadhibiwa? Hakuna. Hizi ni story tu za kutuogopesha sisi kutofanya yale ambayo kwamba tunataka kuyafanya katika maisha yetu. Basi ndugu zangu, fasadul mu'taqad, kuharibika zile itikadi ni moja kati ya sababu ambazo kwamba zitampelekea mwanadamu kuupata mwisho muovu. Asema sababu ya pili ambayo kwamba itaharibu na itamfanya mwanadamu apate mwisho muovu, mukhalafatul batini lidhahir, ni kutofautiana nje yako na ndani yako. Yaani ukawa ndani yako katika moyo wako na fikra zako ziko tofauti na matendo yako uyafanyayo. Basi kisha ni bora iwe fikra ulizokuwa nazo au kilichokuwa moyoni ni kizuri, kisha uwe umefanya jambo baya, angalau kuna afadhali, kwa sababu kuna ile illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Kuna yule ambaye kwamba amelazimishwa kufanya jambo lisilokuwa la sawa, lakini moyo wake ulikuwa hautaki. Ndiyo yule mmoja akaja akamuuliza fatwa mwanachuoni, je, mimi nimeshikwa na mwanamke, mwanamke ameniwekea bastola au ameniwekea kila aina za adhabu, akanambia hapo usiponifanyia tendo hili nitakuua mimi, na ukawa na uhakika ya kwamba huyu mwanamke nisipomfanyia alitakalo ataniua kweli. Je, shekhe, naweza nikafanya lile tendo kwa kujiepusha na hatari za huyu mwanamke? Akaambiwa ya kwamba unayo ruhusa kufanya, kutekeleza kile ambacho kwamba yuwakitaka kwa kujiepusha na hatari ambazo kwamba amekulazimisha nazo, ambazo kwamba utazipata endapo utaata kumfanyia, lakini kwa sharti usilifurahie tendo lile. Endapo utaenjoy lile tendo, basi wewe itakuwa umetaka kufanya, si kwamba umelazimishwa. Sasa sharti ni hilo peke yake. Je, yawezekana kweli ulale na mwanamke na usiweze kuenjoy kwa kuwa umelazimishwa? Ala kulli hal, ndani yako ikitofautiana na nje yako, ndani ukawa umuovu lakini wafanya matendo mema, ndani ukawa ni mchafu lakini wafanya matendo mazuri, hii ni moja kati ya sababu ambazo kwamba zitakupelekea kupata mwisho muovu. Ndiyo Mtume akasema, inna rajula, hakika ya mtu, la ya'malu amala ahli aljanna, atafanya matendo ya watu wa peponi, fima yabdu linnas, kwa yale ambayo kwamba yatawadhihirikia watu. Yani watu wakimuona watasema huyu bwana mashaallah, hakosi alfajiri, hakosi ya dhuhuri, hakosi alasiri, hakosi magharibi wala ishai, swala zote yuko msikitini, kisha safu ya kwanza. Fima yabdu linnasi, kwa inavyodhihirikia kwa watu, lakini ndani yake ni chafu. Wa huwa min ahli nar, Mtume asema huyo ni mtu wa motoni. Ndio ilipokewa kisa katika Khaibar vita, aonekana bwana yuwapigana, aonekana bwana yuko mbele katika safu ya kupigana na maadui, mpaka masahaba, si sisi ndugu zangu, masahaba wale waliokaa na Mtume alayhi salatu wassalamu, wamwambia Mtume, bwana fulani, bwana fulani, namna anavyojitolea katika vita, wamuona kwamba ana sifa njema, sifa mzuri, yuko mbele katika kazi ile. Mtume awaambia ni katika watu wa motoni jamani huyo. Mtume huyu hupigana, huua makafiri, hupeleka mbele dawa. Mtume asema la, huyo ni mtu wa motoni, kwa sababu fima yabdu linnas, kwa inayoyadhihirikia watu, Mtume ashafunguliwa ule undani ambao kwamba uko ndani ya huyu bwana. Masahaba wakashangaa, lakini ndo Mtume ashasema kwamba huyu ni katika watu wa motoni. Walikwenda kumfikia mahali akapata majeraha, majeraha yale hakuweza kuyahimili, akajiua mwenyewe. Basi niliwaambia mimi, kwa sababu ni makosa, ni madhambi mtu kujiua mwenyewe, al-intihar, mtu kujiua, makosa makubwa sana, usifanye wala usifikie mahali maisha yakakusukuma katika kujiua, utaingia motoni, utaadhibiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bali tumefundisha dua haswa kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Ikifikia mahali ukaona hali ni mzito, Maradhi yamekusibu, umezongeka na maradhi mpaka ile subra ya kuyavumilia imeshindwa. Sema Allahumma ahyini in kanat alhayatu khairan li, e Mwenyezi Mungu niweke hai ikiwa huu uhai ni bora kwangu, wa amitni in kanat alwafatu khairan li, na unifishe ikiwa kufa ni bora kwangu. Lakini usichukue maamuzi kunywa sumu wala kujidunga kisu na kujimaliza. Kuzini ni haramu, kutoa mimba ni haramu zaidi. Umezini lakini ndo akashika ujauzito uliyezini naye, ukimwambia afanye idhhaj, bwana abortion, wewe nyote wawili mko motoni, mna madhambi, mna makosa mmefanya. Wewe uliotoa pesa yako kusema kwamba itoe mimba hiyo sitaki mwana haramu, na aliyekubali kuitoa mimba ile kwamba hataki mwana haramu. Umezini na ukaongeza na kosa la kutoa mimba, umeua kiumbe ambacho kwamba hakina kosa, kosa lenu nyinyi. Siyasemi haya ya kwamba kuwahimiza watu fanyeni na mzae, lakini na kwamba ikiwa kuja kumuua mtoto asokuwa na kosa kule ni haramu, kwa nini ulifanya hili kosa usijiepushe na lile mbele? Hili kosa jiepushe nalo la kwanza ambalo kwamba halitozaa lile la mbele la kule. Basi miongoni mwa sababu ambazo kwamba zamfikisha mwanadamu katika kuupata mwisho mbaya, ndani yako isitofautike na nje yako. Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwachukia sana mwanadamu ambaye kwamba atakuwa undani wake ni muovu akadhihirisha uzuri. Munafiki huyu ambaye kwamba itikadi yake haamini Uislamu, lakini akikaa na nyinyi wakaa na nyinyi Kiislamu. Munafiki ndani yake ni kafiri, lakini audhihirisha Uislamu. Mtu kama humpendi muoneshe humpendi, ajue huyu hanipendi. Isiyo una chuki, lakini wadhihirisha mapenzi. Na mtu umpendaye, idha habba ahadukum akhahu falyuallimahu annahu yuhibbu, ndiyo mafunzo. Ikiwa wampenda ndugu yako mwambie nakupenda. Mtume alimwambia mmoja katika masahaba, inni uhibbuk, mimi nakupenda wewe. Usiate kusema kila baada ya sala Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Omba hii dua kila baada ya sala, lakini kabla ya kumfunza Mtume amwambia inni uhibbuk. Hadithi ikaitwa ni hadithun musalsalatun bil mahabba, ni hadithi ambayo kwamba ina chain ya mapenzi, kwa sababu hata mimi ambaye kwamba nitaitoa kwenu nyinyi lazima niseme inni uhibbuk. Fala tad'unna an taqulu dubura kulli salatin Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ndugu zangu, mtu ajiepushe sana na kutengeneza nje na ndani kukiwa kumeharibika. Tengeneza ndani, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala yuangalia ndani. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, Mwenyezi Mungu haangalii mili yenu wala haangalii sura zenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, Mwenyezi Mungu yuangalia nyoyo. Pale ambapo kwamba imekusukuma kufanya lile tendo, umefanya kwa ria, hilo ndo laangaliwa, haliangaliwi tendo lenyewe liko vipi. Umefanya ili uonekane, basi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutokuwa na kitu na utaupata mwisho mbaya. Sababu nyingine ndugu zangu, al-israru ala al-ma'siya, mtu kuendelea kufanya maasiya. Kila mmoja kati yetu ni mkosaji, hakuna ambaye kwamba ni mwema kikamilifu na hakuna ambaye kwamba ni muovu kikamilifu. Man dha alladhi ma saa qattu wa man dha alladhi lahu husna faqat, nani ambaye kwamba hajawahipo kufanya uovu na nani ambaye kwamba amali zake zote ni matendo mema? Hakuna. Kila mmoja kati yetu ana mema ameyafanya na ana maovu ameyafanya. Tofauti ni kwamba kuna wale ambao kwamba mema yao ni mengi kuliko maovu na kuna wale ambao kwamba maovu yao ni mengi kuliko mema yao. Lakini kila mmoja kati yetu ana mema ameyafanya na ana maovu ameyafanya. Sasa kitakachokupelekea kupata mwisho mbaya ni kuendelea kufanya yale maovu kila leo. Ibn Qayyim akasema katika maneno yake, ndugu zangu, wa min uqubatiha, miongoni mwa adhabu za kuendelea kufanya maasiya, an yakhunahu qalbuhu wa lisanuhu, huo ulimi wako uliokuwa nao na moyo ulioubeba utakuja kukuhini siku ya kuondoka kwako ulimwenguni. Inda al-ihtidar, wakati mauti ya kuhudhuria na waendelea huku kufanya maasia, moyo na ulimi utakuja kufanyia khiana. Farubbama, asema huenda, taadhara qalbuhu, taadhara alayhi an-nutqu bishahada, itakuwa ni uzito kwako wewe kutamka shahada ile, kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ikawa ni uzito kwako kwa sababu ya kuendelea kufanya maasia kila leo. Na Mtume atuambia man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, Yoyote ambaye kwamba itakuwa maneno yake ya mwisho ni kusema la ilaha illa Allah ataingia peponi. Ndio utaona wakati mtu ashaonekana huyu kifo cha muingia, watu husema pale kwa kando waliomzunguka la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, laalla huenda akasikia yule anayehudhuriwa na kifo akayatamka yale maneno yakawa ndiyo maneno yake ya mwisho wakati aondoka ulimwenguni. Sasa kuendelea kufanya maasia, ulimi wako utashindwa kuja kutamka shahada, kama shahada nnasu kathiran min almuhtadarina, kama namna walivyoshuhudia watu wengi waliokuwa wahudhuriwa na kifo, wameshuhudiwa sana katika hii hali. Asabahum dhalik, limewapata hilo. Hatta qila, mpaka kumesemwa libaadhihim, kwa baadhi yao ya kwamba qul, watu waliwahi kumwambia mtu anayehudhuriwa na kifo, qul, sema, ingawa ni makosa. Wakati mtu yuwafa, mtu hufai kumwambia sema, ni nyinyi museme la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kisha yale maneno atayapokea aseme. Hakuna kumwambia sema la ilaha illa Allah. Pamoja na yote, watu walifikia mahali wakawa wanawaambia wale wanaokufa sema la ilaha illa Allah. Yule anayekufa akasema la astati'u an aqulaha, siwezi kukisema kilima hicho. Kwa sababu gani? Al-israru ala al-ma'siyah, mtu kuendelea kufanya maasiya kila leo, itashindikana kwako wewe kuja kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wakati mauti ya kushukia na kuingia. Sababu ya nne, ndugu zangu, al-inkibabu ala dunya wal-i'radu anil akhirah, kuipenda sana dunia na kutupilia mbali akhira. Kila ukikaa mawazo yako wafikiria nita invest vipi, nitapata wapi pesa. Yaani dunia imekuvaa kiasi ambacho kwamba kila dakika yako moja wafikiria jinsi gani nitatia senti. Hufikiri wewe mimi nitaanzaje kufanya ibada za kablia na baadia. Ukiingia kila siku msikitini ushakosa rakaa moja rakaa mbili, kila siku let kama msikitini. Hufikiri hilo kulitengeza. Hufikiri ya kwamba wewe kwa wiki kuswali ni Ijumaa mpaka Ijumaa, au kwa mwaka ni Idi mpaka Idi. Hufikiri utatengeza vipi hilo. Hufikiri wewe ya kwamba kwenda msikitini au kwenda kufanya ibada ni mpaka ndugu yako au jamaa yako afe, waingia naye kumtia ndani na jeneza, kisha watoka usubiri jeneza nje, hujawahi kuswali. Hufikiri hilo. Wewe wafikiria jinsi gani mimi nitatengeza senti. Ikawa dunia umeiteka, dunia imekuvaa, wala huna habari na akhira. Leo hapa twayafanya ndugu zangu ni matendo peke yake, hakuna hesabu. Lakini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni hesabu, hakuna matendo. Basi tuhakikishe ya kwamba tutakachokifanya hapa iwe ni hesabu nzuri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika wale ambao kwamba hawatarajii kukutana na sisi Mwenyezi Mungu, waradhu bil hayati dunya, na wakaridhia maisha ya ulimwenguni, watma'annu biha, na wakatulia na maisha hayo, wakasema oho, sasa niko hivi. Ulikuwa wakaugatuzi, mara ukagura ukaenda Kisauni, pesa zikakuingia vizuri, ukaenda zako Chuda, ukaona pia hakuna nafasi, ukaenda zako Nyali, ukasema hapana, bado mambo sio mazuri, ukatafuta kwingine kwenda kuishi. Sawa, iwe ni pesa ya halali, hujamuibia mtu wala hujampora mtu, lakini kama unavyokwenda mbio kuitafuta hiyo pesa, pia nenda mbio katika kutengeneza akhira yako. Wale mabwana walipopigiwa simu ndugu yao amekufa, na ni bwana ambaye kwamba alipopata senti aliikimbia familia yake, kenda akakaa sehemu za mbali peke yake. Baada ya kufa akaangaliwa warithi wake, wakatafuta, wakaonekana kuna mabwana wawili wana ukaribu wa kuweza kurithi senti zake, mabilioni ya senti. Wakatafutwa mpaka wakapatikana wale mabwana wawili, wakaitwa. Mabwana ni wakulima, wameamka na majembe yao, ghafla wapigiwa simu na bank kwamba watakaniwa sehemu fulani fulani fulani. Wakaenda mpaka ofisini, wakifika waulizwa, mwamjua bwana fulani? Akasema naam, twamjua, kwa ndugu yetu, familia yetu, lakini baada ya kuwa maisha mazuri katukimbia, hata hatujui alipo sisi. Basi huyu bwana amekufa na ameacha huu urithi, na huu urithi tumetafuta wenye kurithi, tukaonekana kwa majina yenu yako karibu na huyu bwana, hii mali ni yenu. Oh, wamekuja na majembe, lakini watarudi nyumbani na ma V8 labda kwa wakati huu. Wamekuja kwa miguu, lakini watakwenda nyumbani na magari ya fahari. Yule bwana wakati wawarithisha akawaambia, basi ndugu zangu, nawaomba mwenzenu huyu ametangulia mbele za haki, nawaomba japo kwa kiasi cha mali alichowaachia, jengeni msikiti au chimbeni kisima ambacho kwamba thawabu zitamwendea huyu ndugu yenu. Wale Bwana alisema ikiwa mwenyewe hakujenga tumjengee sisi. Yeye mwenyewe hakujifikiria, yeye mwenyewe hakuwaza hilo kwamba kuna kufanya haya kheri, tufanye sisi, leta senti tuondoke. Wakachukua senti na wakaenda zao. Hakuna atakaye kufikiria kujengea msikiti wewe kwa jina lako au kuchimbia kisima, isipokuwa ni wewe mwenyewe kwamba uwe na zile fikra, wanangu mkipata mfanyeni hivi, wanangu mkija mkipata nafasi jengeni madrasa, wanangu mkipata nafasi chimbeni kisima. Mimi sina uwezo, lakini nyinyi mkiupata uwezo fanyeni. Zile fikra zaanza kuingia kwa watoto mpaka wakikua wao wameondoka. Baba alituambia siku moja kwamba tukiwa na nafasi tufanye hili, watafanya. Lakini wewe mwenyewe fikra hizo hukuwa nazo. Kila leo ulikuwa ukipata nyumba moja, wataka ya pili, wataka ya tatu, wataka ya nne. Siku ulipokuja kuwatia, wana enjoy life yao vizuri, wala hawakuwaza wala kufikiria. Basi al-inkibabu ala dunya wal-i'radu anil akhirah, kusinukia, kuipenda sana dunia na kuacha akhera, yampelekea mwanadamu kupata mwisho muovu. Watma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun, na wakaghafilika na aya zetu. Ulaika, Mwenyezi Mungu asema watu sampuli hiyo walioridhi maisha ya dunia na wakatulia nayo, hao ulaika ma'wahumun nar, makazi yao hao ni moto, bima kanu yaksibun, kwa yale ambayo kwamba walikuwa wakiyachuma. Wanzur, jamani, mshairi asema angalieni, ila man hawa dunya biajma'iha, yule aliyeikusanya dunia yote ikawa iko chini yake, kwenye milki yake. Hal raha minha bighairi alqutni walkafan, siku yondoka aliondoka na nini zaidi ya pamba tu na sanda yake? Upate tabu, usumbuke usumbuke. Yule bwana wakati wafa alionekana yuapeana mali zake, nyumba yangu fulani itieni wakfu, nyumba yangu fulani wapeni yatima, nyumba yangu fulani wapeni watu fulani. Asaidia watu wakati wa kifo chake mpaka mali ikaisha yote. Aulizwa kabla katika roho, ndugu yangu, una watoto wewe, una familia, Uislamu wataka tuwaate watoto wetu katika hali mzuri pamoja na yote, mbona wafanya hivi? Akasema yule bwana kuwaambia waliokuwa wanamsikiliza, ikiwa watoto wangu ni wema, fa inna Allaha yatawalla salihin, Mwenyezi Mungu hatawaata watoto wangu wakiwa ni wema. Wa in kanu kafirin, ikiwa wanangu ni watu makafiri, fa inna Allaha la yuhibbu alqauma alkafirin, Mwenyezi Mungu hawapendi haswa makafiri. Kwa hiyo kama ni wema watapata, sababu Mwenyezi Mungu yuko na wao, na kama ni waovu sina haja kuwatia, kwa sababu Mungu pia hawapendi. Ndugu zangu, mwisho mbaya una sababu ambazo kwamba zapelekea katika hali kama hiyo. Kuipenda dunia na kutupilia mbali akhera zapelekea mwanadamu kuupata mwisho muovu. Jambo lingine ndugu zangu, al-udulu anil istiqama, msimamo. Qul amantu billahi thumma istaqim. Hadithi ndogo sana, mujazul mabna azimul maana. Hadithi ndogo lakini ina maana kubwa. Sema nimemwamini Mwenyezi Mungu kisha kuwa na istiqama, msimamo. Hata uwe namna gani usibadilike. Amini hii ndiyo dini yangu, huu ndio ukweli wangu, huu ndio uhakika wangu. A'azzana Allahu bilislam. Sayyidina Umar asema Mwenyezi Mungu si ametutukuza kwa Uislamu, mwenye kutafuta utukufu kwengine Mwenyezi Mungu atamdhalilisha. Sasa utukufu wako upate kwenye dini yako, usivuliwe nguo kwa sababu ya serikali, kwa sababu ya kitu kingine. Mabinti zetu leo wavuliwa nguo zao kwa sababu ya kupigwa picha za pasipoti tu. Ameenda zake migration, ambayo toa huo mtandio au hata kupiga picha. Unyanyasaji wa hali ya juu. Akatoa stara yake, akatoa majababu yake, akaonekana nywele ziko wazi, na anayempiga picha ni mwanamume na wanamzunguka wanaume pale, akaonekana maumbile yake binti za Kiislamu kwa sababu ya picha ya migration ya kwamba atafuta pasipoti yampata kwenda Ulaya au kwenda wapi. Sasa amini ya kwamba Uislamu ndio umekutukuza wewe, usiamini ya kwamba Uislamu wakudhalilisha na kukunyongesha wewe. Sasa unapotoka katika msimamo wa dini yako, ujue waupata mwisho muovu, ukapindishwa kwa senti, ukapindishwa kwa cheo. Ndaa hizi ndugu zangu ni mbaya sana. Ndio wale wenye kusema wakasema, man faddalaka pundak, yule mwenye kukufadhili atakufanya mpunda wake. Usikubali kufadhiliwa sana, usikubali kusaidiwa sana, kwa sababu atakusaidia mtu kisha atakutumia vibaya. Usikubali kufadhiliwa kila siku, usikubali kupewa kila siku. Wewe kila siku huna wataka kupewa, mwisho utaombwa vitu ambavyo kwamba havifai kuombwa kwa mwanamume, kwa sababu huna, itabidi ufanye. Unyongeshwe, udhalilishwe, ukoseshwe haki zako kwa sababu ya umaskini wako. Kuwa na istiqama, kubali Uislamu wako, ikubali dini yako kwa namna itakavyokuwa, lakini usikubali dini yako kudhalilishwa kupitia wewe. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, Mwenyezi Mungu atawathubutisha wale wenye kuamini kwa kauli iliyokuwa imara, fil hayati dunya wa fil akhirah, katika maisha haya duniani hata akhira pia.
Wayudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha, na Mwenyezi Mungu atawapoteza madhalimu na Mwenyezi Mungu hufanya atakalo. Usijitoe katika misimamo ya dini yako kwa sababu za kidunia. Jambo la mwisho ndugu zangu, ataswifu bitauba wala amali salih, kusema ya kwamba wacha nitaanza kesho kuswali. Hii kauli ni mbaya sana. Asema qala saatubu ghadan nama walam yastayqidh, alisema kwamba nitatubia kesho, alipolala hakuamka. Hiyo kesho anayoisema kwamba atatubia, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amngoja kumchukua roho yake. Sasa ndugu yangu Muislamu, usikae ukasema nitatubia kesho. Ah, time bado iko bwana. Mimi bwana I'm still young bwana, umri huu. Kiamba funga sita, sita ya wazee bwana. Wacha tusubiri 60 60 huko, kumbe hutofika hata 45. Wakati ulionao ni sasa. Patiliza wakati ulionao. Waweza ukafikisha hiyo 60 ikawa huna, huwezi hata kufunga, huwezi hata kuswali. Umetiwa mapaipu ya haja ndogo na haja kubwa, kufunga huwezi, dhaifu. Ulisema nitatubia nikiwa mtu mzima, wewe utu uzima ulipokuja hujui aingiaye wala atokaye. Wakati ulionao ni sasa, patiliza. Muda ulionao ni sasa, tumia vizuri. Usiseme nitatubia kesho, usiseme nitaanza kuswali kesho. Hapana. Hii kitu inawamaliza wengi sana katika maisha. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema, hatta idha jaa ahadahumul maut, mpaka wakati ambao kwamba mmoja wao atamjiliwa na kifo, qala, atasema rabbirji'uni, ewe Mwenyezi Mungu niregesheeni mimi, la'alli a'malu salihan fima tarakt, huenda nikafanya mema kwa yale niliyoyaacha. Mwenyezi Mungu asema kalla, komeka, acha kusema hivyo. Innaha kalimatun huwa qailuha, hicho kilma hata akaregeshwa atafanya yale yale tena, na mauti yakimjilia atasema tena hivi hivi. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, kuna nafasi tena, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hutosongezewa dakika wala hutocheleweshewa sekunde. Muda ukifika ni hapo kwa hapo, kama vile token. Token haiangalii umeweka nyama frijini wala umefanya nini, wafanyaje, imeisha itakata tu stima. Na uhai zaidi ya hapo. Siku umeisha huo uhai, hauangalii uko mjengoni wa chimba msingi, hauangalii uko kiblani waswalisha, hauangalii umeshika topa za bangi wazisokota, utakwenda tu. Usisubiri ndugu yangu mpaka huo wakati. Wakati ulionao ni sasa, patiliza. Mwanadamu ana nyakati tatu katika maisha yake. Nyakati hizi lazima uziangalie sana mwanadamu namna ya kuzitumia. Mwanadamu ana waktul madhi, wakati ambao kwamba ushapita, alfajiri kama hukuswali ndo hukuswali. Kisha ana waktul hadhir, ana wakati alionao sahihi, patiliza vizuri, huu wakati hautarudi. Kisha ana wakati unaokuja almustaqbal, huu wakati ni bahati nasibu, ima utaupata au hutoupata. Sasa huu ulionao utumie vizuri, ili usiseme kwamba kuna alasiri nitaswali baadaye, kumeadhiniwa wakati ni mrefu. Kumbe na Israeli angoja baada ya dakika 5 ametumwa yule bwana anamtaka hapa saa 10 kamili. Wewe badala kwamba uende msikitini, angalau upatikane tu wakati roho yatwaliwa, ulikuwa untawadha uende zako msikitini, angalau upate mwisho mwema. Wewe wasema acha nimalizie malizie hii ya mwisho mwisho, kisha nitakwenda kuswali baadaye. Ndio Israeli akupata wakati huo, wapata mwisho mbaya. Kwa sababu tu umesema nini? Nitatubia kesho, nitaswali kesho, nitafanya kesho, mi bado ni mdogo bwana. Oh, ndugu yangu, bado ni mdogo. Umdogo lakini una watoto wawili watatu wana haramu nje huko umezazaa na waangalia. Lakini kuoa bado mdogo wewe. Oh, ndugu yangu Muislamu, maisha magumu, maisha magumu, lakini una mwanamke umeweka kinyumba, kila weekend uko naye, lakini bado umdogo wewe. Oh, ndugu yangu, bado ni mdogo, lakini una vituko vya kila sampuli. Leo untibu maradhi yale, leo untibu infection zile kwa sababu ya uzinifu, bado mdogo wewe. Oh, ndugu yangu, bado mdogo. Wajakufa umeata watoto 6 7 wana haramu, bado wajiambia kwamba umdogo. Ya khasrata ala ma farrattu fi jambillah. Usikae ukangoja huu wakati wa kusema hasara yangu kwa nini niliyokosa. Ndugu yangu Muislamu, kila mmoja kati yetu akaya muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe mwisho mwema. Pamoja na hayo, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na mwisho muovu. Pamoja na yote hayo, ndugu yangu Muislamu, zikimbilie sababu za kuupata mwisho mwema na jiepushe na kila sababu ambazo kwamba zitakupelekea wewe kupata mwisho muovu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah Wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Wa salli allahumma ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.